Ni uamuzi mzuri, mimi naufurahia kwa sababu maana yake sasa watakuwa wanaomba mashirika au mahali ambapo wana ujuzi napo, tuseme kama NSSF kwa mfano, unaomba kule, hayo ni mambo ya fedha. Ukiwa wewe una degree ya kilimo, sidhani kama unaweza ukaomba NSSF, sidhani. Utaomba kama una background umesomea mambo ya fedha na mambo ya kudili na watu na kadhalika. Huwezi kumsimamia mtu afanye kazi ambazo wewe huzijui. Kwa hiyo taswira yake ni kwamba wataweza kusimamia vizuri mashirika yale.
Kwa uzoefu wako tueleze changamoto ambazo umekuwa ukikutana nazo kipindi ambacho umehudumu kwenye mashirika mbalimbali kama mjumbe wa bodi na kiongozi kwenye hizi bodi juu ya uteuzi wa wajumbe na ufanisi wake kwenye utendaji kazi wa mashirika.
Shirika la kwanza ambalo niliteuliwa ilikuwa ni shirika linaitwa Sinotaship. Sinotaship ni shirika ambalo ni umoja kati ya Tanzania na China kuendesha meli, kushirikia meli ambazo zilikuwa zinachukua mzigo hapa kwenda China au kwenda sehemu zingine duniani. Nilikuwa sijajua, sijui mambo ya kushiriki, mambo ya ushirika, mambo ya meli, sijui mambo ya meli. Na meli ilikuwa inachukua hasa mzigo mkubwa ambao ulikuwa unakuja kuchukua ni korosho. Maana ilikuwa inakuja kuchukua korosho. Ilikuwa changamoto kwa sababu mimi mambo ya meli siyajui. Sasa lakini kwa sababu umeteuliwa, basi lazima usome, ujaribu kujiridhisha na kuelewa. Lakini kwa kweli ilinipa changamoto. Kama mtu hujasomea swala hilo, huna background ya mambo hayo, lazima itakupa shida kusimamia shirika lolote lile.
Na hii ndio taswira ya watu wanaoteuliwa wengi, ndio taswira ya wengi wanaoteuliwa wanakuwa wanapata changamoto.
Uteuzi kwanza, uteuzi wa wajumbe wa bodi wowote ule uko chini ya sheria. Na kwanza inaanza anateuliwa mwenyekiti. Sheria itatamka ya kwamba mara nyingi mashirika yetu yote rais ndio anateua mwenyekiti. Sasa anapomaliza kuteua mwenyekiti, ndio waziri anateua wajumbe wa bodi. Sasa waziri, unakuja kukuta kwamba mawaziri wengi sio kwamba ni maprofessional kwa wizara ambazo ni zile. Sasa wengi atateua watu ambao anawafahamu katika maisha yake au katika siasa au katika, atawateua kule ndani. Na huko njia ndio sasa wakati mwingine unateua watu ambao wanakuja kukupa backup katika mambo yako ya kisiasa na mambo kama hayo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto hiyo. Ilikuwa changamoto hiyo, na mimi nafikiri sasa mambo ya kuomba ni jambo ambalo ni zuri zaidi.
Ukipewa nafasi ya kushauri utendaji kazi wa bodi sasa hivi, ni kitu gani ambacho ungekishauri juu ya utendaji kazi wa hizi bodi mbalimbali ili ziweze kuwa na tija katika mashirika mbalimbali ya serikali?
Kumekuwa huko nyuma na mambo ya kusaidiana. Mtu anamteua fulani kusudi na wewe ngoja ukapate nani, ulinisaidia sana kwenye kampeni, hebu ngoja ukafanya nani, ukafaidi kidogo, apate allowance na kadhalika na kadhalika na kadhalika, mambo kama hayo. Sasa mambo hayo yako ya kibinadamu. Hayatakiwi, lakini ni kibinadamu na mambo yako hivyo. Kama ni bodi ya benki, iwe na watu ambao wanajua banking. Ukimleta bwana shamba kusimamia bodi ya benki ni kupoteza nguvu. Kwa hiyo ombi langu litakuwa ni kwamba bodi lazima ziwe professional ili ziweze kusimamia mashirika vizuri.
Hivi sasa ofisi ya msajili wa hazina ambayo inahusika na haya mashirika inapaswa kufanya nini ili utendaji kazi wa mashirika uweze kuwa wa ufanisi zaidi ya hivi sasa?
Baada ya wajumbe wa bodi kuteuliwa, lazima waingie malengo na ofisi ya msajili wa hazina, na ndio kazi yake. Iwaambie mnapoingia tu kama bodi lazima mjiwekee malengo, malengo strategy. Kwa sababu kuingia tu bila strategy ni kazi bure. Mnaifuata strategy yenu namna gani? Unaona? Na kitu cha kwanza, bodi yoyote, kama unataka ufanikiwe, ukiingia kwenye bodi yoyote, angalia sheria iliyoianzisha hiyo bodi, hilo shirika, uisome, uielewe. Na kwa kuielewa tu ndio unaweza ukaisimamia.